Ni mkazi wa Iringa mjini, Kihesa na mtaa wa Semtema, na vile vile mimi ujasiriamali wangu mimi ni wa ufundi wa ubunifu. Yaani mimi ni mbunifu wa vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni kwamba yaani wakazi wa hapa mjini wanaita mzee wa project management.
Project management. Kwa hiyo naweza nikasema una elimu ya hiyo kazi ambayo unafanya au elimu yako ni ipi hasa?
Mimi elimu ambayo nilionayo mimi ni sawa na elimu ya mtu ambaye amesoma chuo kikuu. Kwa hiyo mimi elimu yangu ni ya shule ya msingi, darasa la saba hapo shule ya msingi Ngome. Lakini kipawa na kipaji nilicho nacho ni sawa na mtu ambaye ana degree au diploma nyingi zaidi.
Na umesema elimu yako ni kama ya chuo kikuu na lakini una shule ya msingi.
Ndio.
Ulianzeje? Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaanza kujifunza hivi vitu? Au ulianzeje? Ulipata wapi elimu? Kwa sababu tunajua elimu labda ulienda kwa ugereji au mtu alikuelekeza. Elimu yako ulipateje hiyo ambayo unaosema ni kama ya chuo kikuu?
Mimi toka niko yani toka sijaanza elimu ya msingi nilikuwa nina mtundu sana wa kutengeneza vitu. Yaani ilikuwa pale nyumbani kwamba mzee akinunua redio, ina maana hiyo redio hata kama mpya lazima niifungue. Kwa hiyo nikiifungua kwamba inaweza ikaharibika au nikafungua na nikaitengeneza vizuri zaidi. Sawa. Kwa hiyo kwa mtindo huu mama tulikuwa tunagombana sana kuhusu utundu wangu, lakini mzee akasema mwache huyu ana kitu ndani yake. Kwa kama kuna vitu anavitaka basi tumpatie aweze kuvifanyia modification. Kwa hiyo alikuwa ananipatia, anakwenda kwa mafundi ya redio wale anachukua redio mbovu basi ananiletea mimi zile redio nazitengeneza vizuri. Na kuna wakati niliwahi kuunda redio ya AM, wakati kulikuwa kuna AM. Nitengeneza redio ya mbao. Kwa hiyo mzee akasema kwamba umemwona kipaji chake jinsi ambavyo kinavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi sikusoma, na Waswahili wanasema mjini shule sio kusoma. Yaani kwamba mjini inabidi ujitambue wewe ni nani na uweze kufanyia kazi vile kile kipaji chako. Bila kujitambua kwamba wewe ni nani huwezi ukafika popote. Kwa hiyo mimi ni kwamba nimekamata fursa nyingi sana. Yaani ni mbunifu wa vitu vingi sana. Yaani mimi kila biashara au kila ufundi nimeufanya. Lakini especially mimi nilibase sana kwenye ufundi wa magari. Nimetengeneza sana hizi mashine za kutotoleshea vifaranga, incubator. Mara kwanza nilitengeneza mwanzoni nilitengeneza ya mayai 100. Mara pili nika modify tena nikatengeneza ya mayai 250 na ya mpaka mayai 500 ninatengeneza.
Na soko lake wewe unaziuza wapi au unabakia nazo?
Mimi naweza, yani kwa mfano, mimi naweza nikaenda kwa yule mkulima ambaye ana banda kubwa la kuku na nakwenda pale namuuliza changamoto zake. Changamoto nyingi sana huwa zinakuwa ni mayai kuharibika. Sasa mimi namshawishi kwamba bana, mimi nataka kukutengenezea mashine bure kwa gharama yangu. Endapo utaona kwamba inakupatia manufaa then unaweza ukailipia, lakini kama huoni inakupatia manufaa basi mashine mimi nitakuwa nimekufanyia shughuli kwa muhula huo ambao kuku wote watakuwa yani vifaranga wote wamezaliwa, afu then mimi nikachukua mashine yangu. Kwa hiyo wale watu wakawa nikiwapelekea mashine wanaona utendaji umekuwa ni mkubwa zaidi. Na
Na sasa mzee wa Ghetto Industry umezungumza mengi jinsi gani Watanzania inabidi tubadilike, tu wafanya kazi, tupige kazi na tudake fursa.
ndio. Ndio.
Wewe pia nilisikia una uwezo wa kutengeneza helikopta na kwamba mtu ikipatikana nafasi ya kutengeneza helikopta unaweza. Ni kweli unaweza kutengeneza helikopta?
Helikopta inawezekana kutengeneza kwa sababu helikopta kwa duni unaweza kutumia aluminium, lakini bati ambayo inatakiwa kutengenezea ni ile bati ya cast steel Stanley.
Ehe, inawezekana kwa sababu na zile mashine zake na matilio zake zote nilishazibuni. Na kuna huyu kijana anaitwa Tiger Mnyama Edo Bashiri, balozi wa Tigo, alinitembelea pale kwenye Iringa Mpya Shop kwa sababu nina kutokana na Ghetto Industry imezaa Iringa Mpya Shop.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe, pale mimi nauza popcorn, nauza na keki, nauza na biskuti then na vinywaji.
Mhm.
Nilimwahidi baada ya miezi 6 nitakuwa nimetengeneza gari inayotumia umeme.
Gari.
Gari inayotumia umeme. Lakini ile ni kwa ajili ya kufanyia biashara. Yaani ile kama kwa uwezo ina uwezo wa kubeba watu watatu kama bajaji. Lakini mimi kwa ajili ya mobile car, yani kwa ajili ya kuuzia bidhaa zangu.
Mm. Na labda nikuulize kwamba hakuna mpaka sasa hivi wadau ambao labda wameshakutafuta ili kukuwezesha katika shughuli hii. Kama unaweza kutengeneza helikopta, unaweza kutengeneza gari, hakuna wadau mpaka sasa hivi labda waliokutafuta ili wakuwezeshe kufanya hivi vitu?
Wadau wakijitokeza nitashukuru. Lakini mimi kama mimi tabia na tuseme tabia alinifundisha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, usijiendekeze kuomba.
Mhm. Mm.
Sawa? Kuomba mimi huwa sipendi.
Lakini pia mimi nilitamani siku moja tuone ukitengeneza helikopta ipae juu. Unajua huwa na wasiwasi sana kwamba pengine mtu anaweza kutengeneza helikopta alafu akatuangusha, huwa na wasiwasi hilo.
Kitu kimoja Mswahili au Mwafrika huwa anaogopa kufa.
Mm. Mm.
Sasa ukiogopa kufa ndipo utashindwa kubuni kitu au kufanya kitu na ukawa tajiri kama walivyo matajiri wenzetu Ulaya. Kwa mfano yule brother wa Tunduma ambaye alitengeneza helikopta, kwa taarifa yenu mimi ndio nilimpa idea.
Mm. Aha.
Na sasa hivi yule brother yuko South Africa. Pale garage yeye ana mashine ya welding. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa ni wakati nilikuwa na matruck kwa FM Abli ya kwenda Kongo. Nikawa namtembelea afu nikawa nampa idea. Kuna magari kule ya kwenda Zambia, Kongo, yani yanapata ajali. Sasa wenzetu kwa sababu wana bima ambazo zimekaa vizuri, gari ikipata ajali wanaliacha hapo nani hapa custom.
Gari
Kwa hiyo yeye nikamwambia bwana, nunua gari, nunua engine inayotumia injection twin cam. Sawa.
Mm.
Ile ina mwendo wa engine yake ina mwendo wa kasi kuliko hizi gari za kawaida. Sawa.
Mm.
Basi akanunua ile, then nikampa ma idea mengine, then akafanikisha. Sawa.
Mhm.
Wazungu walipomwona walikuwa mboga za wanyama, walipomwona kwenye mitandao yenu hii ya simu wakamchukua.
Sawa. Basi tumalizie malizie maana wakati pia haujawahi kuwa rafiki. Wewe haujasomea mambo ya umeme lakini unafanya vitu vya umeme. Naona kama hapo una mtambo wa umeme. Kwanza umefanya hii kazi, hakuna siku moja labda ishawahi kukujeruhi kwa njia moja au ilishakufelisha kwa namna moja au nyingine, ni changamoto ambayo ushaipata ukiwa unafanya hii kazi?
Yani kwa sababu mimi ni ufundi nimeanza miaka mingi kiasi kwamba hii mikono hata ukiangalia yani tayari ina magamba kama ndege.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi umeme nashika tu.
Kwa hiyo upigwi na shoti ukishika umeme?
Mimi sipigi shoti. Kwa mfano hii inverter ni 12 DC.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa mimi nataka niweke ni IC, nataka niweke 1000.
Se.
Sawa, nataka niweke 1000.
Mhm.
Kuna IC, kuna IC ndani naziongeza za power, na kuna nani, kuna hii transformer ambayo inakuwa kama hii naiongezea hapa juu, zinakaa double.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, kwa hiyo zikikaa double hapa umeme unaongezeka zaidi.
Kwa hiyo mikono yako haiwezi pigwa shoti. Hebu tuone.
Hii mikono siwezi kupigwa shoti hata siku moja. Umeona ilivyo na magaga. Kwa sababu hii ilikomaa gereji.
Aha. Aha.
Ehe, ilikomaa gereji. Na vile vile ina uwezo wa kutengeneza umeme wa watts 1000 kwa kutumia spark plug za nani, za gari.
Mm. Mm.
Nikichukua spark plug 10 naziunganisha zile kwa mfumo ambao unatakiwa.
Mm. Mm.
Sawa. Afu nachukua na betri ndogo ambayo ya kustart ile ule mzunguko kwenye ile nani, kwenye 1000 ambao naweza nikatumia, yani tunaweza tukatumia mtaa mzima hapa.
I see.
Ehe.
Kwa hiyo mipango unaikamilisha lini au labda ufanye kazi, utendaji kazi wake unataka uanze lini? Maana ni vitu ambavyo hata mimi natamani nivione vikiwa vinafanyika.
Sasa hivi mimi nina mpango wa kuitengeneza hiyo gari kwa ajili ya kunisaidia kwa ajili ya kutembea, kwa sababu mimi nilipata ajali na gari Malawi, kwa goti yangu haikunji.
Mhm. Aha.
Kwa nataka kwa ajili ya kunisaidia. Sasa hivi nimepanga mlango.
Mhm.
Sasa baadaye sasa hivi natafuta mlango, frame ya mlango mkubwa, nifungue kefu kubwa kwa kutumia mashine zangu. Zile mashine ukisema uzinunue, kwa sababu mimi nataka niweke hiyo mashine ya popcorn ipo. Nataka nitengeneze, mnasema nini? Mnasema oven.
Mhm.
Ninaweza kuitengeneza.
Open.
Ehe, nataka nitengeneze microwave ambayo vile vyakula vya kefu vinakuwa vya moto saa zote kwa mkono wangu.
Mimi kitu ambacho nataka utupatie ahadi kwamba tutakuja kushuhudia hiyo gari. Ni kweli tutakuja kuzishuhudia?
Yaani hiyo gari, yani Kamanda Bwire atanikamata tu. Barabarani lazima niitembeze. Kamanda Bwire lazima atanikamata tu, mtani wangu. Lazima atanikamata, lakini lazima niitengeneze. Na nitatengenezea pale kwenye karakana ya bwana mmoja anaitwa Mawela, ambaye ndio aliniwezesha mimi kuweza kuitengeneza ile mashine yangu.
Mhm.
Kwa sababu mimi sina mashine ya welding. Mimi ni maskini.
Mhm.
Mimi natumia nini?
Akili.
Akili tu.